Kwenye ile mitano tena ambayo tumeshakubaliana kumpatia apate afya njema na kuweza kutuongoza, maana mengine yote haya yanatoka kwake. Lakini Dr. Samia aliahidi na ametekeleza, na kwa Bukoba mjini aliyekuwa akimsaidia kwenye kutekeleza ni mimi kijana wenu Steven Rujwahuka Byabato almaarufu Ntoronyonyo. Sasa mimi nadhani kwa kuwa Mama Samia tulishasema mitano tena, mimi sitosema mitano tena, hairuhusiwi, hairuhusiwi, tumezuiwa, hatusemi, lakini nitasema muda ukifika, muda ukifika, kwa sababu vikao vya chama vinaendelea. Walikuwa wanauliza bwana Byabato, fomu ulichukua? Ulichukua? Ndio nilichukua. Baadaye mlikuja mkajua nilichukua. Chama kilisema tusiende kwa mbwembwe, nilitii maelekezo ya chama, hata kapicha kamoja sikupiga, lakini fomu nilichukua nikarudisha. Vikao vimefanyika, oh, Byabato amekatwa, amekatwa. We nani hawakumkata Byabato? Wanaokata bado hawajafanya vikao. Wilaya ni mapendekezo, mkoani ni mapendekezo, huko juu ndo wanaenda kuteua. Kwa hiyo ninachowaomba mniombee kwa Mwenyezi Mungu katika wale watatu, na mimi inshallah niwemo. Alafu nikisha kuja basi inshallah nirudi tena mimi ili kuendelea na kazi mliokuwa mmenituma, kama Mwenyezi Mungu itakuwa imempendeza. Vinginevyo kama mnaona sitoshi, basi niviache. Natosha sitoshi? Natosha sitoshi? Natosha sitoshi? Dr. Samia mingapi tena? Dr. Samia mingapi tena? Sioni mikono yenu, sioni. Wale ambao tunapata Dr. Samia mitano tena tuweke mkono juu. Dr. Samia mingapi tena? Dr. Samia mingapi tena? Bukoba oye! Kagera oye! Hajati Fatuma Mwassa oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwenyezi Mungu awabariki sana, na washukuru na ninawapenda sana. Asanteni kwa kunisikiliza.